Angerudi tu Maza. Alafu Maza angerudi aseme Mungu amrudishe mamangu tena aje. Sasa naweza nikamlea kwa ubora, maana hapa nilipo na chuki kubwa sana ambapo hata yeye mamangu alikuwa ananiambia, unakuta yani unajua zile unakuta labda ananidanganya yani, kumbe kitu anapitia mambo mengi sana. Yeah.
Aise, pole sana.
Shapo.
Yeah, pole sana.
Nishukuru baadaye pesa hiyo ununue kiwanja Kongo utanishukuru. Sasa yale matusi yalikuwa yananiuma sana. Na kuhusu baba siwezi kuwa mwongeaji sana kuhusiana na baba. Baba yupo Kongo huko, vijiji vijiji vya huko. Ndio yupo huko. Ndio naweza nikasema yani kuhusu baba siwezi nikaongelea sana. Ila yupo huko tu. Yeah.
Haujalelewa sana na baba.
Sijaelewa sana na baba. Mimi naweza nikasema shukrani sana. Nashukuru kwa kuja kunitembelea, shukrani sana. Shia maisha utakuwa unashusha brand yako kwa familia. Wadogo zangu mimi nawapenda kama kitu chochote, uje niambie niache kuwalea. Mamangu alifariki hapa, sijaona msaada wa mtu yoyote. Mamangu mwenyewe hapa alifariki, sikuona msaada wa mtu yoyote. Ndio msaada wa baraza la sanaa, msaada wa wasanii, msaada wa mtu yoyote wa Marekani ambao ni shabiki yangu, sikuonaga msaada wa mtu hata huyo hata mmoja. Sasa hivi ndio mnaona msaada umefaa zaidi. Cha kwanza naweza nikasema kwa wakati huu mimi sina hela za kuingia studio na kurekodi ngoma na kuposti video. Kulala njaa kitu cha kawaida hicho. Mimi kuna muda mimi nalalaga njaa madogo ashibe. Ya mimi na imani mpaka Mungu anipitishe kwenye hiki kipindi, sio kwa bahati mbaya. Mi kiupande wangu mimi naweza nikasema kweli ule binti mimi nampenda sana. Yaani Teresa mimi nampenda sana.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibes TV. Na time hii kwenye 204 ya Kimboka na Alobo Vibes TV nipo na my brother from another mother ambaye ni ILUX Money. Bwana, mambo ni aje?
Niko poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Mission mission.
Niko poa, habari za siku?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uko poa?
Niko poa.
Mission namna yake.
Da, tunashukuru Mungu kwa kila jambo.
Okay.
Yeah.
Mungu ni mwema tunasema.
Yeah, kabisa. Maana tunapumua.
Tuna?
Tunapumua.
Yes, asante sana. Kabla ya yote tuanze kwanza na jina Ilux. Sawa, natamani kujua jina Ilux ni jina lako halisi, lakini pia life yako, yani maisha yako kwa ufupi. Natamani kujua Ilux ni nani, katokea wapi, vitu kama hivyo.
Yeah. Kwa jina la kuzaliwa mimi naitwaga Ilunga Kabwe Hassan. Yeah, ndio jina langu la kuzaliwa ambalo nilipangwa kabisa na wazazi. Sasa kwenye ujana huu nikawa naitwa Iluse Iluse. Sasa 2014 kipindi naanza harakati zangu za muziki ndio nikawa natafuta jina la usanii. Nikaanza na Ilunga Hassan.
Okay.
Watu wengi wakawa wananiambia sasa Ilunga Hassan hakunaga msanii Ilunga Hassan. Sasa ule jamaa anaitwa Guvi ambaye alikuwa ananiita Iluse Iluse Iluse. Ndio nikaenda nikamuulizia hii Iluse siwezi nikaiweza, niyo naitwa Iluse Boy. Akaambia itapendeza Iluse Boy. Na sasa nikawa natafakari usiku wake ndo nikaja nikapata naweza nikaitwa Ilux Money. Ndio ni yani inamaanisha maana South Africa kuna kampuni ya magari inaitwa Hilux. Yani kampuni kwa nikaona kwa nini siweke hii Hilux iwe kama kampuni na maana ni pesa. Yani Hilux ni kampuni ambayo inaingiza pesa. Ndio nikapata hiyo jina ILUX Money. Ndio maana sasa hivi unaona watu wananiita ILUX Money, ILUX Money. Nikaanza na hiyo ya.
Sawa, na tunatamani kujua pia Ilux ni mtoto wangapi kwenye familia yako, lakini pia baba na mama wapo au hawapo? Lakini pia natamani kujua tumalize na upande wa elimu, vitu kama hivyo natamani kujua kutoka kwako.
Okay. Kwa upande naweza nikasema kwa upande wa mama mimi ni wa kwanza. Kwa upande wa baba mimi ni wa mwisho. Ndo tupo hivyo. Ndo tupo hivyo. Kwa upande wa mama nipo wa kwanza, kwa upande wa baba nipo wa mwisho. Ya, kwa upande wa mama na madogo zangu ndo wale kama unawaona. Pia kwa upande wa baba na wakubwa zangu ambao wapo. Ya, mama akatuacha hapa majuzi kati, kafariki hapa ya. Na kuhusu baba siwezi kuwa mwongeaji sana kuhusiana na baba. Baba yupo Kongo huko, vijiji vya huko. Ndio yupo huko. Ndio naweza nikasema yani kuhusu baba siwezi nikaongelea sana. Ila yupo huko tu. Yeah.
Haujalelewa sana na baba?
Sijaelewa sana na baba. Yeah.
Umeishi sana na mama?
Sana, asilimia kubwa ni mama. Ndio nimeishi naye sana. Yeah.
Pole sana pia kwa kuondokewa na mama yetu kipenzi.
Shapoa, shapoa.
Yeah, pole sana. Sawa, pia vipi upande wa elimu, Ilux aliishia size gani elimu?
Mi nilisoma mpaka Sencheme seo ndio niliishia Sencheme. Ya nikakata kutokana na majukumu tu ya kifamilia. Ya nikaamua ku move on shuleni ya. Ila nilianza darasa la kwanza mpaka sekondari nikaishia somo la 5 sekondari kubwa. Kwa kulikuwa kunabaki darasa moja tu imalizie. Sasa changamoto za familia ni unajua una mzazi alafu mzazi mwenyewe ana madogo. Kwa kutakuwa unapambana huku tena hivi kuta mambo ni mengi.
Unakuwa kama ni baba wa familia, yalikuwa yani ukishakuwa first born lazima uyachukue majukumu.
Ya ndio hivyo, unakuta mambo ni mengi. Sasa asilimia kubwa mimi utafutaji wangu mkubwa ulikuwa unakuwa Kigoma. Maana hapa kambini hamna makazi. Unakuta unaenda Kigoma, unapiga sabi barua nini, mara hivyo unaimba imba kwa maklabu, ukipata kile kidogo kidogo unaunga na familia huko, mambo yanakuwa yanaenda. Kwa huku tena kuhusu shule unakuwa kama unasahau sahau yani. Ya hivyo.
Na baada ya yote hayo, pia natamani kujua Ilux, wewe umezaliwa mwaka gani, mpaka sasa una umri wa miaka mingapi? Lakini pia tukiachana hayo, tukija kwenye mziki wako, sawa. Umetuambia kuwa 2014 ndo ulianza kufanya mziki. Kipindi ambacho unaanza kufanya mziki ulikuwa na umri wa miaka mingapi pia?
Ya mimi sijawa mkubwa sana, mimi ni mdogo. Ya mimi nilizaliwa 2000 ya sasa hivi hesabu kama 26, 26. Ya kipindi nafanya muziki 2000 na 2004 nafikiri miaka hapo inajulikana.
2010.
Ya 2014 yani miaka 20 na
Ulikuwa kipindi hicho unafanya mziki
ya of course nani elfu mbili, elfu mbili na kumi, 2014.
2014 ndio ulianza kufanya mziki.
Sio 24. Ya ndo nilianzaga zile chemba chemba nini ya.
Ina maana ulikuwa na umri wa miaka 14.
Yes, ndo tukaendaenda mambo yakawa sasa yamekolea pale 2018 nikachukua ile tuzo ya Vijana Power pindi kile ya ndo yakawa mambo yakaanza kunoga zaidi ya industry music, tukaanza kuwa serious 2019 20. Ya nafikiri kipindi kile hapa kwetu sanaa ilikuwaga ngumu sana. Ya sasa kwa mitandao ya kijamii kwa tunategemea sana studio, lakini tulipambana tukakaza kaza tukakuwa na kajina vitu kama na hivyo. Ya.
Sawa, natamani kujua pia safari yako ya mziki, unajibebaje upande huo? Unataka kumaanisha labda swala la kuingia studio, kumanage video, kukamilisha yani ngoma paka inakamilika kuanzia audio paka video. Unajibebaje ukamilishe masuala kama hayo?
Before kipindi naanza muziki ilikuwa kama 2020 nilikujaga nikapata support kwa ndugu zetu ambao wapo Marekani hawa. Naweza nikasema ni kama marafiki tu tunapeana company. Wewe ingia studio anaweza akakusaidia ngoma 2 3. Sasa kipindi kile tulikuwa tujajua hata masuala ya YouTube. Ila jamaa kule ndo alikuwa na YouTube. Tulikuwa nafanya kazi. Mwenyezi Mungu akasaidia nikafikisha subscribers 1000. Maana kipindi kile kwa kambini kwa wewe hadi uwe na subscribers 1000. Ni kazi ngumu sana. Lakini Mwenyezi Mungu alisaidia, nikafikisha. Tulivyoendaenda jamaa ingawa simuelewi. Yani nikawa simuelewi maana hata mimi mwenyewe hata simu kubwa kipindi kile nilikuwa hata sina.
Lakini huku tunafanya kazi, natumia simu ya mtu mwingine ndio tunafanya kazi. Nikimwambia ninunulie simu anapinga, ananiambia mimi kukununulia simu mpaka tufikishe viewers kadhaa au subscribers kadhaa. Kabla before alikuwa anasema tufikishe subscribers 1000, nikafikisha. Lakini mambo yalizidi kuwa magumu. Kule nilifanya ngoma kama 4 hivi. Baadaye jamaa akachukua ile YouTube akabadili jina lake, akaanza kuposti mambo ya mpira nini, akawa amepotea hivyo. Baada ya muda akawa tena amefuta zile ngoma zangu zote. Nikaja tena nikapata mtu mwingine. Huyo mtu mwingine ndo akanielimisha sasa, akanipa sasa elimu. Nikajua kumbe masuala ya YouTube yanakuaga hivi, yanakuaga hivi. Tukaendelea kufanya kazi naye akaja aka move on. Yaani kitu ambacho naweza nikasema kwa ndugu zetu ambao wapo Marekani, aweza akasimamia msanii mpaka awe mkubwa. Maana hawana elimu na masuala ya sanaa. Hawana elimu kabisa, wanakujaga. Unakuta wanakuja, oh, tufanye kazi. Anakutumia hela za ngoma 4 5. Mnafanya. Lakini baada ya muda tu kishafika level fulani hivi, hawawezi. Kifupi hawawezi. Kitakachofuata hapo ni nyewe kugombana na kufuta zile ngoma zote YouTube. Yaani naweza nikazungumzia kwa sasa sina support yoyote. Yaani nipo kama mimi hivi unavyoniona hapa. Na Mwenyezi Mungu akisaidia naingia studio naanza kufanya ngoma zangu, naanza kupost mwenyewe. Yeah, maana sasa hivi majukumu bado ni mengi zaidi. Lakini hapa katikati mambo yakikaa fresh, ngoma zangu naanza kupost mwenyewe. Labda nikisema nije nipate kiongozi, ni ule kiongozi ambao anajua nini maana ya muziki. Maana asilimia wengi wa Wabembe hawajui nini maana ya muziki, alafu hawajui nini maana ya biashara ya muziki. Yeah. Yeah.
Sawa. Nashukuru kwa ulichokiongea, lakini pia natamani kujua kwenye ukuaji wako, sawa, kufanya mziki ilikuwa ni ndoto au Ilux kufanya mziki ni msukumo? Ina maana ni labda kuna mtu alikwambia bwana, fanya mziki itakuwa ni noma sana.
Yeah. Yaani mimi toka before nilikuwa napenda muziki, yani toka zamani. Light ingelikuwa ni kusukumwa, ningelikuwa nishacha navyo muda kitambo. Lakini mimi muziki naupenda. Yaani naweza nikasema kama ndoto yani. Sema tu hivyo changamoto zinakuwa nyingi, ukisema upambane hivi vinatokea hivi. Ukisema uende hivi. Hata hii unakuta mtu anajibezi sana kwenye industry, kwenye media, unaposti uhalisia wa maisha ni vile kwa sababu napenda music, na wakati msanii anakuaga mtu anatakiwa unakuwa unaonesha maisha yako nini. Lakini ukiangalia kwa majukumu ambayo niko nayo na kwa mzigo ambao niko nao, angelikuwa mtu mwingine kabisa ingelikuwa hata vile haviwezi. Lakini kwa sababu napenda, yani napenda, unakuta najitahidi nikipata 2000 naweka jelo ya bando 1500 tunaruka na madogo. Vitu kama na hivyo. Yani napenda sana muziki. Muziki muda ukifika tu, rekodi madude yani tunaruka naye.
Kuna msanii wa hapa nyumbani kwetu, namaanisha Nyarugusu, ushawahi kumDM au kumfata, kumpigia simu kwa njia yoyote ile, huku ukitaka mfanye collaboration and then aka amekukataa, yani mmepanga mfanye kazi lakini au una uhitaji wa kufanya kazi naye, yani mnahitaji mfanye kazi ya pamoja, alafu akawa amekukataa. Ishawahi kukukuta?
Mi sijawahi kuomba msanii collab hapa nyumbani. Na sijawahi kufanya collab na msanii yoyote hapa nyumbani kwetu.
Kwa nini?
Yaani sijawahi tu yani, nisiwe mnafiki. Na sijawahi kumuomba mtu yoyote eti nishawahi kwendaka kwa fulani akanizengua. Na sijawahi kuombaga msanii yoyote wa Nyarugusu collab kumuomba bado. Kwa hiyo sijui, siwezi nikasema eti wana roho mbaya wala nini, maana sijawahi kuwaomba.
Jina la msanii mkubwa lilitokanaje na lilianza kufanya kazi mwaka gani?
Jina la msanii mkubwa mimi mwenyewe sijui hata kama lilitokaga, maana nakumbuka kuna kipindi Joe Business alioaga mke wake, sijui kama ilikuwa hata 2000 na ngapi, akaoa mke wake. Baada ya kuoa mke wake, so ajua yule ni mwana, tukaenda pale tukafanya maswala nini protocol nini, tukamaliza, nikaja nikarudi nyumbani. Sasa kipindi ile ya party, yani leo ndo kuna party tunaenda ku vibe, ndio nikaenda najiandaa nini, nikawekwa pale kama mgeni rasmi, nikaenda nikafika pale. Baada ya kufika pale Nikawekwa kikao kule cha wageni rasmi nikakaa. Baada ya kukaa wakafanya harakati zao pale. Sasa kile kipindi nasimama, kile kipindi mimi nasimama niende nipeleke kile kidogo ambao Mungu alimbariki, niende nikabidhi maana rafiki nini. Ya, ndo watu walianzaga tu pale. Msanii mkubwa, msanii mkubwa, msanii mkubwa. Ndo nilianza kujua jina la msanii mkubwa pale. Na baada ya pale kila nikipita msanii mkubwa, kila nikipita msanii mkubwa, ndio nikawa mimi niruke nayo hivyo hivyo tu. Sijui lina malengo gani au sijui wananiona wapi ambao hata sipaoni mimi. Ndio hivyo yani mimi mwenyewe sijui kali litoke eneo gani. Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo, nimekuwa ni muhanga mzuri ambaye nimeshuhudia maelfu ya watu kwenye mitandao yako ya kijamii, wengi wakija kulike pamoja na kucomment kwa namna yao kutokana na aina ya maudhui ambayo umekuwa ukiyachapisha mara kwa mara. Sawa. Kwa namna moja ama nyingine, Ilux amekuwa akifocus sana na mitandao ya kijamii, tofauti na focus sana kimziki. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema akaunti yako sasa hivi imeanza kukaa kama ki content creators, tofauti na mwanamuziki. Hii imekaaje na kwa nini umeamua kubezi sana upande huo?
Cha kwanza naweza nikasema kwa wakati huu mimi sina hela za kuingia studio na kurekodi ngoma na kuposti video. Kwa mimi kutokupotea itabidi nianze kuonesha wale watu ambao wananipenda, pia wale watu ambao wananifuatilia, lazima niwe nawaonesha maisha yangu. Nipate, nikose, niwe sina, itabidi niwaoneshe tu. Kama watanitukana fresh, lakini itabidi kwa niwaoneshe. Maana mimi sasa hivi mimi na majukumu mengi. Nikisema eti nitenge 500,000 au 400,000 ya mimi kuingia studio hadi nishoot video, sasa mimi hizo hela sina. Kama hakula tu inampiga chenga, hizo hela sija nazo. Kwa hiyo lazima niwaoneshe tu uhalisia wa maisha yangu. Pale ambapo nitakuja nikibahatika nikipata pesa, naingia studio, tunafanya, tunaruka naye. Ya hivyo kwa watu wasijihisi vibaya labda huyu jamaa amekuwa comedian, content creator, no. Ni uhalisia tu wa maisha ambayo tunaonesha. Lakini tukipata hela, tutaingia studio tutafanya. Ya kuliko ni ile kukaa kimya kabisa moja kwa moja. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao hawawezi wakaonesha uhalisia wa maisha yao kama ambavyo wewe unaonesha. Ukiwa hauna unaonesha hauna. Sawa. Hii pia ilitokana vipi? Yani hauwezi kuficha maisha yako ya ukweli na kupretend labda kwenye mitandao ya kijamii una good life.
Mi siwezi nika fake life au siwezi nikaonesha kitu ambacho sina nije nikutambie wewe ninacho. Hapana. Mi kama sina nitakwambia sina. Hiyo yani hivyo ndo waga nipo. Na kipindi kile mimi nilikuwa hapa nikinunua hata simu, nikinunua hata nguo, naonesha watu online. Nikisafiri naonesha watu. Kwa nini sasa kisa napitia madogo hivi maisha magumu nishindwe kuwaonesha watu? Hamna. Hicho ni kitu cha kawaida. Mi hata nipitie shida gani lazima mi nitawajuza hawa. Sasa hivi mimi napitia hivi. Sasa hivi napitia hivi. Hata nikisema niende Dubai, niende Kongo, niende Nyarugusu, niende chooni, niende kuoga, na kama vinabidi mimi niwaoneshe, nitawaonesha tu yani. Hamna muda wa kujifanya unavyo na wakati hauna. Yeah. Kwa chochote ambao kile kitapatikana na kama kinaomba tuwaoneshe, tutaonesha.
Yeah.
Kwa kufake life kwangu hapana.
Okay.
Yani sio mnafiki.
Okay.
Yeah.
Sawa, natamani tuongelee madogo wale ambao naziona video zao nyingi sana kwenye akaunti yako, zaidi sana akaunti yako ya Facebook naifuatilia vizuri sana. Wale madogo tuongelee kwa uchache. Wale ni wadogo zako?
Wale madogo zangu.
Okay. Unawasimamia nini? Muda wa kwenda shule wadogo zangu, pambaneni sana bwana, maisha 1 2 3 na hivi.
Dawa madogo sasa hivi tunaishi kama wana, sasa hivi kama washikaji nini.
Yeah. Bonge la love yani.
Yes, unajua wale madogo wale. Mi mwenyewe nilikuwa najiuliza sijui nitaishije na hao madogo. Maana sijawahi kuoa, sina mke, sina yani sina IQ kubwa ya kusema watoto wanakuza vipi kwa mazingira gani yani. Unajua hicho kinaathiri watu wengi. Ndio nikawa najiuliza sijui hao watoto nitapita nao kwenye style gani ili wanizoee, ili wasahau ya nyuma, wasimisi hata maza.
Ndio nikaona acha niishi nao kiushikaji, lakini mwisho wa siku wao wanaelewa mimi ni nani kwao. Ndio nikawa naishi nao vile, nikawa naishi nao. Ndio maana sasa hivi unaona tunaishi kama washikaji, yani tuko fresh yani. Wana yani nikiwa sipo kama siku mbili au masaa mawili matatu hivi, wanakuta ni miss sana. Hata mimi kama nipo sehemu nakuta na miss sana. Sasa hivi uko fresh yani. Yeah.
Hawajawahi kukuuliza kuhusu mama?
Before mara kuna baadhi ambao wanajua. Sasa hawa wadogo wadogo hawa kidogo kidogo na wazuga, maana ukiangalia akili yao bado chanya zaidi. Yeah, bado chanya kwa unapitisha pitisha kushoto kulia hivyo hivyo. Lakini sasa hivi haipo sana kivile. Kutokana na malezi ambao na hapa yani. Yeah. Yeah.
Wale wawili wale ambao ni wadogo sana, yani tuseme wote ambao wanatengeneza clip nao na wapeleka shule, sawa? Yes, sawa. Kuna kike au muoneshi? Wangapi wapo nyuma yako?
Mamangu kuku watano.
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 Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike ni mmoja kwa upande wa Manza huko. Kike ni mmoja na simuoneshi. Na ikibidi kabisa hata wote sitakuwa naonesha. Maana
Kwa nini wale tu?
wale ni wa kiume, wale wanaweza wakapambana majukumu yote. Sasa ule ni wa kike, hatujui ataenda wapi, kwenye dunia gani, ndo waga ndo maana simuoneshagi. Na ikibidi yote kabisa itafika time sitaanza kuwaonesha. Maana wakuta unaonesha vile kuna kuja watu huko wanaanza kuja kuwaulizia maswali ya ajabu ajabu ambao hata inaweza ikaathiri ubongo. Unajua kuna kitu unaweza ukaelezwa wewe au kamuelezea mtoto mdogo akakuta kikabaki tu kinatembea kwenye akili yake. Sasa vile vitu unakuta mimi vinakuwa vinanisumbua sana, yani vinanikata sana. Kwa hiyo ikifika fika muda muda huko itabidi hata kuwaonesha sitakuwa nawaonesha kabisa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vitu ambavyo tunapitia sasa hivi.
Wapo kidato cha ngapi sasa hivi?
Hapo tofauti tofauti. Kuna ambao yupo la sita, kuna mwingine yupo la tano, kuna mwingine yupo la pili, kale kadogo kale chekechea, hivyo. Ule mwanamke ndio yupo juu ule. La tatu juu ya.
Matumaini yako au matamanio yako wewe ni kuwaona wadogo zako hapo kesho wanakuja kuwa nani?
Yaani mimi nataka yaone madogo, yani japo bora mimi nikose, lakini ije yaone madogo yawe na mafanikio makubwa, alafu tuwe na upendo mkubwa. Maana si hatu mimi sipitishagi wiki sijaingiza kwenye kikao yani ya familia. Yani ikifika tu mwisho wa siku lazima madogo wote tuingie kwenye kikao. Na nashukuru Mungu kwa sababu ananitekeleza nini, tuko fresh na naonesha msingi wa maisha, naonesha 1 2 3 vitu kama na hivyo. Kute sasa hivi wamenyooka wako vizuri. Yani mimi furaha yangu yani wajua wewe na mafanikio na jinsi ninavyowaona fresh yani, watakuwa vizuri sana. Yeah.
Unapokuwa una post videos au picha ambazo upo pamoja na madogo kwenye mitandao yako ya kijamii, aina gani ya comment ukiiona inakukata sana?
Aina ya comment ambayo inanikata.
Yani comment gani yani ukiiona da inakuuzi sana, yani inakutoa hata kwenye mood?
Unakuta mtu anakuambia hujui kulea wewe. Hujui kulea wewe, unakosea hawa wadogo sana kwa gabulia mboga ile unajua. Sasa unajiuliza huyu anakuja ananitukana, kwani yeye anajua sasa hivi anapitia situation gani mpaka na waamuru hawa madogo hivi. Unajua hapa kambini kwetu watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Hapa ni rahisi wewe kupata unga mwingi kuliko ni ya mboga. Utakuta bakuli ya unga huku inanunua so 300, 400, kwa unakuta ile inajikaza na jaza. Ikishajaza sasa mtiti unakuja kwenye mboga. Wale ni watoto wachanga na wale nataka niwakuze kwenye mazingira ambayo ni bora zaidi. Hauwezi ukakulisha kila day maharage maharage maharage, hata mfumo wao wa akili utakuwa unaupelekea yani mahali ambao haupo. Sasa cha msingi inakuwa bora usonge ule ugali mkubwa uweke mezani. Ukishaweka ile mboga iwe ndogo iwe kubwa, umpe kwanza apambane kwa saizi yake yeye. Pale akaona mimi nimeishia hapa, mara kuna kama ule dogo mdogo ule, kuna kipindi cha zamani alikuwa ananisumbua sana. Ikifika saa 8 usiku hivi saa 9 unakuta dogo anazengua, anazengua, lakini hivyo jua direction yake tu. Sasa hivi azengua, najua wewe akizengua tu juisi. Wewe akizengua nini andazi, kwa sababu nishaelewa mfumo wako unaenda Hivi sasa unakuta mtu anakutukana, ujue unapitia situation gani, labda ungesema ule mzigo wa watoto watano umpelekee yeye, je, unamuuliza yeye angeweza kubeba kwa maisha yetu haya ya Nyarugusu? Kwa mwingine unakuta anakuja anakuambia eti mnapokea chakula bure. Chakula bure ni chakula gani? Unapewa chakula cha wiki mbili mle mwezi. Alafu huku una mtiti wa familia. Kuna wengine wanahitaji wapate sabuni, waoge. Kuna wengine wanasikia hata uoga wa kulala peke yao, wanatamani nyie wote mje mjazane kitandani. Kwa unakuta changamoto nyingi. Kwa ukiona mtu akikuja kucomment utumbo, mimi nachekaga tu alafu namwangalia, napita tu naondoka, maana hajui ninachokipitia, situation naipitia sasa hivi. Laiti angejua hiyo, au ningesema aje arisi hapa ambao nilipo, au nimpe kichwa changu yeye aje aongoze hii familia. Sidhani kama anaweza akatoboa. Sio rahisi bro. Sio rahisi. Ndio maana naweza nikasema wale wote ambao wana mama zao wawaheshimu sana mama zao. Hata baba yako kama yupo na unahisi alikulea wewe, mheshimu sana bro. Maana ukiona dingi au masa ambao anabeba msafara wa watoto 10, 9, 5, mpigie saluti huyo mtu. Sio rahisi brother. Kazi ngumu sana. Tafuta na pesa tu yani. Maana unakuta unalala unawaza vichwa vya watu wengine. Yaani si unalala hivi, unawaza huku unawaza vichwa vya watu wengine, watakula nini, washaishije, huko mbeleni kwao kutakuwa vipi, utapambana hii. Kutanoma sana mzee wangu. Noma sana.
Aisee, pole sana.
Ndio hivyo, ushapoa, ushapoa.
Viatu vingine havikwepeki, lazima uvae.
Lazima uruke navyo hivyo hivyo. Sasa unakuta nakuwa na post vile mtandaoni kwa sababu unakuta zile vibe nini. Nipate pate hata zile faraja nini, usije ukakufa wewe mwenyewe na tai shingoni yani. Hata akiona fulani amededi kwa hii 1 2 3. Kwa kuta una post, una post. Na kipindi na post yale maudhui, sikuwa fikiria kama naweza kaenda viral vile. Sikuwa nafikiria. Mimi nilikuwa post kawaida tu yani. Havina vya content wala nini, na post tu kawaida. Sasa baada ya mimi kupost hii, kuna watu vinaanza enda viral, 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 watu wanaanza kuwa serious. Kasema noma sana. Yeah, lakini nategemeana pia na ukubwa wangu au udogo wangu ambao nilikuwa nishautengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Maana nahisi mimi sio wa kwanza kutengeneza vitu kama na vile. Hata kama naweza nikawa kwanza fresh, lakini sidhani kwa sababu inategemeana pia na ukubwa wangu ambao niko nao, afu na vitu ninavyovifanya. Yeah, alafu watu wengi hawakuwa wanategemea kama naweza nikaonesha ile life yangu niweke vile life wazi. Unajua watu wengi ukifika level fulani hivi wanaogopaga. Hata mimi kuna baadhi ya watu ambao walinifuata wakaniambia hapana, usioneshe hayo maisha, utakuwa unashusha brand yako kwa familia. Wadogo zangu mimi nawapenda, kama kitu chochote uje niambie niache kuwalea au niache kuposti maudhui. Hamna. Hamna. Nikaamua tu niwe narusha hivyo. Kwa naweza nikasi kama kuna mtu yoyote naye ana madogo zake au ana watoto wake au ana wazazi wake, asiogope. Yeye aoneshe tu yani. Pia pia walee kwenye misingi ambayo ni bora zaidi. Hata kesho kesho kutwa Mwenyezi Mungu anaweza kaja akambariki. Yeye ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo, nimekuwa nikikutana na posti zako za kutosha, ukiachana posti pia hadi kwenye t-shirt yako. Uliwahi kuchapisha picha ya binti ambaye anafahamika kama Mchina the Boss Lady. Sawa, Teresa. Huku kwenye mitandao ya kijamii kelele zilikuwa ni nyingi sana, ukimtaka bwana 1 2 3 na yani anataka uje nyumbani tuwalee watoto pamoja. Natamani kujua hii situation ilikuwa na uhalisia wowote au ni namna tu ya kubang out kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, of course ile intention ilikuwa na uhalisia, nisiwe mnafiki. Unajua ule binti nilikuwa na chatting naye toka before yani Maza alifariki, pole nyingi sana. Alafu sio kusema eti Maza alifariki ndio nilianza kumjulia pale pale. Hapana. Toka before huko ni binti fulani hivi. Yaani ukimcheki kwa mitandao ya kijamii na uhalisia wake ambao yuko nao ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni mtu fulani hivi mkarimu, mpole, anajua kuishi. Yaani ukimwangalia ile haraka haraka, kwa sababu unajua huwezi ukamjua mtu moja kwa moja mpaka uishi naye ujue, lakini ukimwangalia hata zile nyayo za nje nasema hapa kuna mtu. Ya tukawa tunaishi vile fresh. Nikawa namueleza hisia zangu. Mimi nakupendaga.
Nakupendaga. Unakuta anamezea anapita, mimi nakupenda. Na umezea mara namuomba appointment, taka nikuone nini. Ambia subiri nitakwambia. Lakini akiwa na shida ananicheki. Anacheki 1 2 3 tunaungana hivyo kama wala nini fresh. Sasa baada ya kwenda kwenda, kaona huyu binti vipi? Kuta hadi kuna muda watoto wanatamani wamuone, yani waya tunataka tumuone huyu tumtembelee, maana madogo mimi muda mwingi wanakuta wana simu yangu yani, kaka tuwekee video. Sasa naweza nikawekea video ndani nikawa nasonga, kuta wakatoka kule wakawa wanapita hata kwenye mapicha. Sasa wakaanza ona picha zake, tunataka tumuone huyu. Tunataka tumuone huyu. Sasa kipindi ambapo nilimpigiaga nikamwambia watoto wanataka wakuone. Hawa nione kwani wananijua? Nikamwambia no, picha zako wanaziona sana nini. Eti mpe simu kwanza. Kwa wanazungumza vitu kama na hivyo. Na ukishajua mi kiupande wangu mimi naweza nikasema kweli ule binti mimi nampenda sana. Yaani Teresa mimi nampenda sana. Na nahisi nyota yake na yangu ni nyota ambazo zipo fresh, yani zinaendana. Tusiwe mnafiki. Nyota zinaendana, sema tu ndio hivyo. Madada zetu wa hapa ukishaonesha hisia yako kwao wanakuchukulia wewe kama chipu. Yaani wanakuchukulia wewe kama una akili sawa sawa, yani kama hujielewi, yani kama uko zuzu fulani, vitu kama na hivyo. Lakini uhalisia upo kwamba ukiona mtu akisema anakupenda, jaribu kuanza kuvaa zile hisia zake, uone anaishia wapi au analenga kitu gani na wewe utapata sifa gani, vitu kama na hivyo. Lakini nikawa namueleza, akawa ananipiga piga kona, nikaona acha niruke navyo kwa mitandao ya kijamii, watu wanajamii wanisaidie kunifikisha hiyo taarifa. Hata akija kunizengua fresh, hamna noma, mimi simuombei mabaya. Hata akinizengua fresh, lakini wajue kuna fulani alikuaga na kukataga ukamzengua. Japo sasa hivi sijajua amezengua au vipi, maana hajaongea chochote, ndio bado yupo kimya.
Hajaongea chochote. Baada ya kwanza kumposti kwenye mitandao ya kijamii, kuwahi kukutafuta pengine, na kama alikutafuta, nini zaidi alikuwa anakuambia?
Maana mi niliwahi kufanya interview na TV fulani hivi, nikasema hivi, mtu ambaye anafaa kulea hao madogo na kukaa nao na kuwapa ile furaha ya happy, kama jinsi madogo wenyewe wanapenda, tunamtaka mtu fulani aje hata siku moja atupikie, tucheze naye, tucheke, nataka mtu huyo binti Teresa nataka aje hapa. Sasa nikawa namuomba sana, unajua furaha ya madogo zangu ndio kama furaha yangu. Sasa kipindi namuomba naye akawa anapanda, namuomba akawa anapanda, lakini nikaona mbona binti anazingua. Sasa kipindi afanye interview na hiyo TV, nikamwambia naona mtu ambaye kidogo anaweza akawapa furaha madogo kwa haraka haraka ni binti fulani. Sasa najua mimi ni mtu ambaye kidogo nafuatiliwa kwa hapa nyumbani. Sasa watu walivyosikia vile ndio wakawa wanaunganisha doto. Wakawa wanaunganisha, akatokea kaka mtu sijui nini, vikaenda vikawa vikubwa vikubwa. Mwenyewe akaja akani DM. Kaambia, ulivyoongea kwa nini upendeke kwenye mitandao ya kijamii? Mimi nikamwambia kwani wewe ulisikia kule kwenye mitandao ya kijamii sema mimi na wewe tuna date? Sijasema kama tuna date. Mimi nilisema watoto wanakutaka wewe. Unaona? Kwa sababu nyota yangu na nyota yangu na yako ni kali, na hiki kitu nakwambiaga nacho siku zote. Watu walivyofaa vile ndio maana unaona vina trend, vinakuwa viko vinigumzo sasa hivi. Sasa je, tukija tukikutana au tukitengeneza kitu fulani, uone hata ule upeo wa Mungu na amna ya unajua hivi na mambo mengi na mtu wangu.
Utaingia
Nikamwambia mimi sikatai kama una mtu wako, lakini mimi sijaongea kama tuna date. Vitu kama na hivyo vikaendaenda. Nikaona akawa kama anachukulia kama na mtania tania nini, ndo nikaona mwenyewe nipande kwa media niseme kweli nakupenda, na sijaanza kumwambia mwaka wa leo wala wa kesho, miaka nenda. Hata kama akija akinizengua safi, hamna noma, mimi sikatai. Kikubwa mimi nishaongea mtu fulani nampenda, na akija tunajenga maisha tunaenda. Mimi sikudanganye bro, mimi sio mtu wa wanawake sana, nisiwe mnafiki. Yaani mimi eti mtu wa wanawake wanawake amna. Na nashukuru Mungu, mimi nakuaga na upeo fulani hivi. Mimi naweza nikajua huyu binti nyota yangu. Yaani huyu ni nyota yangu kabisa. Nikisema niende na huyu, hata tuseme hatuwezi tukawa na mafanikio makubwa zaidi, lakini hata ile furaha ya ndani itapatikana. Tofauti na hicho kitu kina watu wachache sana kwa sisi. Yaani kutambua huu ni upepo wangu au huu ni mtu wangu.
Ni sasa ukienda ukizungumza hisia zako au ukimwambia, yani ule mtu anakuchukulia chupi. Na pia simlaumu mango, ana vitu vingi labda anaviona. Unajua hapa nyumbani kuna mabinti wengine anakuambia, mimi siwezi nikaolewa na mtoto wa kiume ambao ana mamake. Mimi siwezi nikaolewa na mtoto wa kiume ambao ana majukumu, ana wadogo, mimi niwe kama jau pale. Unakuta lakini vile vitu vyote viko kichwani mwangu. Hujui labda mimi na plani nini, hujui kama mimi nalenga nini. Ndio maana mimi waga silaumu mtu ghafla tu kisa ametoa maamuzi ni mlaumu. Hapana, muulize kwanza kwa nini ametoa yale maamuzi. Na kwa sasa ukianza moja kwa moja kuanza laumu, kuanza kutukana, unakosea. Maana ule nayo pia ni mwanadamu. Kwa mimi kizuri nishaongea na nipo hapa. Akiwa na time aje tuyajenge. Lakini akiona labda simfai fresh, Mwenyezi Mungu ataniletea mwingine tutaruka naye. Lakini kusema kweli happy, yani love you so much, yani mpenda sana. Sure, yeah. Yeah.
Endelea kupambana.
Yeah, fresh.
Mpende anayekupenda, asiyekupenda mlazimishe hadi akupende.
Kuna msemo mwingine sio kupenda timara.
Achana naye. Noma sana my brother. Back in days niliona chapisho kupitia peji ya mwanamitandao mmoja kutoka Marekani. Siwezi kumtaja kwa jina, lakini na imani watu wengi sana wanamfahamu na wanamfuatilia. Alichapisha awali kuwa watu wa kuchangizie chochote kitu ili waweze kuisupport familia yako wewe pamoja na wadogo zako pia. Ijapokuwa sio kwamba wewe ndo ulimfuata, alijisikia akasema no, ndugu yetu anahitaji support, tuchangize tumsupport. Lakini baadaye akaja akaposti pale imepatikana dala zaidi ya 1000 na zaidi, sawa. Ajabu bwana, siku mbili baadaye au siku kama tatu hivi baadaye ukapanda kwenye mitandao ya kijamii na kutengeneza video clip ambayo ilikuonesha ukikataa na kupinga kuwa wewe hauhitaji misaada na haukumwambia mtu yeyote akuchangizie pesa. Ile ilikuwa imekaaje?
Unajua sababu ya mimi kukuambia tunapoelekea, naweza nikakatisha kabisa kuwaonesha wale wadogo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na uhasama ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mi watu wengi wananifuata sana inbox. Kuna hadi watu wengine wanatuma watu hapa nyumbani kuja kupeleleza. Hapa kuishai kutumwa kanisa. Kanisa siwezi nikaitaja jina, inatumwa siku moja tupo Jumapili hapa kuona hii kanisa watu mia na zaidi kanisa imetumwa hapa. Tuone watoto. Hii tunashangaa tu tumewekwa wakati tunaanza kuombea, hatuelewi. Tukaanza kuombewa, makamera ikatanda. Mimi nikapiga stop nikamwambia vipi? Mbona mnakuja kienyeji hakuna hata nini? Hata taarifa, hakuna hata kujitambulisha nini? Ndio wakaanza, sisi tumetuma na mtu fulani yupo Marekani hivi na hivi. Nikasema mbona huyo mtu mimi sijaongea naye? Eti sio kwa nia mbaya, maana unajua wanadamu wengi waga wanafikiria akili za watu zinaendana. Nikimaanisha hivyo, yani waga wanafikiria akitaja kiwango cha fedha ambayo yupo nayo 100,000 au 200,000, anafikiria mtu mwingine anastuka au anakuwa rahisi kuingilika. Mimi sio kwangu kaka mkubwa, nisiwe mnafiki, sio kwangu kabisa. Mimi nawaambia hapana, asante, sisi hatupokee misaada. Wale wakawa wananichukulia mimi kama sina akili. Unazuia riski au madogo hivi na hivi, unazuia. Wao madogo, unajua nilipotoka nao hadi mfike hapa. Mamangu alifariki hapa, sijaona msaada wa mtu yoyote. Mamangu mwenyewe hapa alifariki, sikuona msaada wa mtu yoyote. Ndio msaada wa baraza la sanaa, msaada wa wasanii, msaada wa mtu yoyote wa Marekani ambao ni shabiki yangu, sikuonaga msaada wa mtu hata huyo hata mmoja. Sasa hivi ndio mnaona msaada umefaa zaidi. Sawa, ni vizuri kusaidia mtu. Sasa huo msaada wako unawakilishaje? Unawakilishaje huo msaada wako? Mimi siwezi nikakataa msaada. Mimi mwenyewe napenda sana kusaidia. Sasa je, unawakilishaje huo msaada wako? Mimi sipokeagi misaada hivyo. Mnaenda mnatuposti kwenye mitandao yenu ya kijamii, hatujui picha zetu mnazibeba wapi? We ni pastor, hatujui huko pastor wa wapi, unakuja tu na kuanza kutuweka kati na mapicha. Kwa kweli nikataa. Kama alichukia, kama wana akili timamu watajua wao ndio wana makosa. Raundi ya pili kukaja madada wengine. Wakapita kwanza kwa majirani. Mama yao alifariki kweli. Baada ya kugundua ukweli kule wakaja. Wakaja, wewe tumetoa ndugu yetu Marekani, Baada ya hapo akaja TV wakina Mama Zua na TV nyingi tu zinakuja, ila wanasema mbele ya kupa msaada upande kwenye media. Mimi nasema sipokee misaada. Yaani watu wengi wengi mpaka nika move on kabisa mimi kupokea msaada wa mtu, kwa sababu najua madhara ya misaada. Unaona hata unaona haya majukumu ambayo niko nayo mimi. Nikisema niendekeze vitu vya kupewa, vitu vya kuendeshwa na mtu mwingine, hata wadogo, nitakosa focus ya mimi kuwapeleka sehemu au kuwafikisha sehemu fulani. Nikisema tu nipite kwenye njia ya mtu mwingine au nipate maelekezo ya mtu mwingine kisa ananipa hela nielekeze pita hivi nenda hivi kwa sababu ndo ananipa, ama dogo kesho atapotea. Amini ninachokuambia kaka. Kwa sababu nikisema mimi leo nife, mimi ILUX MONEY nimekufa, hawa madogo watahangaika sana. Mimi ndo kama kichwa chao. Yaani mimi ndo kama romodo wao. Mimi ndo kama kaka, maana mimi ndo na uchungu nao kuzidi mtu yoyote. Kwa hiyo nikisema niwaache, nifate misaada, yani ule anaotupa msaada au nifate maneno ya ule anaotupa msaada eti piteni hivi, maana mtu wa Marekani anapokuwa anakusaidia anataka kuendesha. Nifate piteni hivi, nende hivi, ama dogo kesho nawapoteza. Na nikisema nife mimi, ama dogo atangaika, hawatojali na mtu hata huyu. Na watu leo na mtu hata huyu hata mmoja. Kama unawaona hao madogo, unaona ni kupitia mimi. Kwa hiyo unabidi ufuatishe nitakavyokuambia mimi. Mimi nishakwambia hatutaki msaada, usinipinge na usiniite mjinga. Wewe unajua sababu gani ya mimi kukataa msaada? Labda sipendi. Sasa unakuja kunilazimisha mimi nipokee msaada. Sitaki msaada sasa. Kwa ikaendaenda changamoto zikawa nyingi, mimi nikawa nazipuuzia. Huyo kakaangu aliwahi kunifuataga raundi ya kwanza. Akanipigia simu. Akaambia watu wanalalamika, aujibu testi zao, aupokee simu zao. Na kweli naweza nikakuonyesha WhatsApp zangu, namba za Marekani ambazo sikusave ni hivi. Haupokei na wanataka wakusaidie. Kondo wanalilia kwangu, wanipe zile hela niwe na kutumia. Nikamwambia yule brother, mimi nashukuru, lakini mimi kuhusiana na mambo ya misaada hapana, nikiwa na shida nitakuambia. Nashukuru kwa sababu na yeye ni muelewa. Akaondoka. Sasa kipindi na shasha ile life yangu naye sijui alizidiwa moyoni, ndo akawa kama ametoa maoni kwenye mtandao wake wa kijamii. Mimi nilionaga nikasema sio baya, acha tuishi kama anavyotaka ya. Kashia watu wakaja waka appreciate, nikaona akaanza kuchanga hela. Sasa kipindi wanachanga zile hela zao, watu wakawa wananifuata sasa inbox. Unakuta mimi huku na hasira zangu, madogo ananisumbua usiku nzima, utakuta dogo amenyamba kitandani, natoka tena niende nifue mashuka, unakuta mtu anakutumia message, oya, mmetumiwa hela, mtumie hela vizuri, tuna aso huku Marekani. He? Kwani wewe nilikuomba msaada? Au kipindi wewe unanitumia hiyo message ya kunishimanga, unajua napitia kwenye kipindi gani au nipo kwenye action gani mpaka uje uninani hiyo uje unishimange kuhusiana. Pesa yenyewe mimi sijakuomba na sijapokea msaada wa pesa yako uliyoileta. Kwa nini unakuja unanishimanga? Kuna wengine mpaka anakufuata inbox. Pesa hiyo naomba uwe wakala, utanishukuru baadaye. Pesa hiyo naomba ufungue duka, utanishukuru baadaye. Pesa hiyo ununue kiwanja Kongo, utanishukuru. Sasa yale matusi yalikuwa yananiuma sana, na nilikuja kuona huu msaada unaweza ukaniathiri upande mwingi sana. Maana nikisema nipande sehemu niende Kongo nisafiri kwa mfano, au tutoke hapa niende Kigoma, utasikia anaanza tumia hela ya wale madogo. Nikisema nisafiri niende Dar kuwapambania madogo, utasikia anaanza kutumia hela ya wale madogo. Ndio maana nikashuti, nikarekodi ile video, nikamwambia oya, mimi sijaomba msaada, sijawaomba msaada. Hata yeye my bro nilimtumia voice. Kaambia bro, mimi sitaki mimi brother, mimi mwenyewe kwa na majukumu kibao, alafu nije niingiziwe na majukumu ya watu wengine. Hata mimi unaweza mkaniasiri baadaye, kakuta tu ndani nimekauka, na nikishakufa ama dogo hawa watapotea. Yaani watapotea, itabaki hivyo huruma huruma, mwisho wa siku. Maana kila mtu ana majukumu yake. Unaona? Ndio maana ikafika hatua nikarekodi ile video. Niliporekodi Ikawa inaenda na mpaka leo watu wanafikiria ILUX Money amekula hela sijui dola 1,000 na ngapi. Mimi sina dola 1,000 za mtu yoyote. Sina. Na sina matarajio ya kusema nipate dola 1,000 ya mtu yoyote, hapana. Mimi nipo hapa nipambane nipate pesa zangu. Kukitokea mtu ambaye akitokea labda nisaidie kwenye njia ya halali, nitashukuru hata akiwa yeye Neli. Akisema mdogo wangu achana vile mitandao, mimi najitolea na kusaidia kwenye njia ya halali ya kutukua hivi na hivi.
Kumsapoti mtu pasina masimango.
Yes, hata kumsupport mtu hata yeye brother Neli. Mimi napokea kabisa bila, alafu tena namwambia me bro, shukrani sana. Kuliko ni ile online. Online kuna mambo mengi bro. Mimi ningelikuwa na tamaa za pesa au na tamaa ile shakuwa yani na tamaa za pesa eh? Ingelikuwa uishaniona sana kwenye mitandao ya kijamii. Na umaarufu ambao niko nao mdogo, ingelikuwa uishaniona sana, napokea misaada ya watu wengi sana. Lakini na imani hujawahi kuniona hata mimi hata hii, na utakuja unione. Hautakuja unione. Sio kumaanisha najiweza sana, hapana. Najua madhara ya kusaidiwa ovyo ovyo. Hata zile sawabu mzee, zile nani fadhila za watu utazirudishaje? Wewe uwezo unao. Kwa mimi akinisaidia mtu najua Msakatonge aliwahi kunisaidia. Najua Neli wangu aliwahi kunisaidia. Najua mtu fulani, hata madogo nikiwa nao najua, mnajua mtu fulani aliwahi kutusaidia ndagaa ule. Mnajua mtu fulani aliwahi kutusaidia chungu. Sio misaada ya hivi tu ya hivi hivi tu kupokea kwa sababu nikupokea. Yes, ya mimi na imani mpaka Mungu anipitishe kwenye hiki kipindi, sio kwa bahati mbaya.
Msaada yenye masimango.
Ana lengo yake, ana sababu yake. Sasa nikisema huu mtihani alionipa mimi niuendeshe vibaya, hata kwa Mungu nitakuwa na kufuru. Nitakuwa na kufuru ndio niende, brother, hivi tumelala njaa, sina dagaa. Hauna dagaa. Kwani hapo nyumba hakuna sombe hapo? Nyarugusu sombe zipo. Nyarugusu ukienda ukizunguka maetoo ipo. Utaenda utachuma na siku inaenda na huku unazidi kupambana, unapataje pesa? Kwa mimi naweza nikawaomba watu wapunguze matusi kwangu, maana sijala msaada wa mtu yoyote na sijawahi kufuata mtu yoyote inbox nikamuomba msaada. Wapunguze matusi. Na mimi sio mtu wa misaada. Mimi hauwezi ukanirubuni kisa milioni 10, kisa milioni 5, kisa milioni 2. Unibebe tu kwa sababu unibebe unavyotaka wewe. Mimi sio wa dunia hiyo kaka. Ingelikuwa mimi ni wa hivyo, kwa ushaniona sana kwenye ma TV sana tu, lakini hautonionaga kwa upande wa misaada na hutokuja unione. Mimi najielewa sana brother.
Ilux, natamani kujua kazi gani ambayo unaifanya kwa kujitengenezea 100, 200 ya kukidhi mahitaji ya nyumbani.
Kwa sasa, kwa before nilikuwa sina kazi. Maana bosi wangu alinyang'anyaga account nikafungua nyingine. Lakini kwa sasa pesa ambayo kidogo na kula kula ni pesa za nani, za Facebook. Kuna brother hivi sijui anaitwa nani yule aliniunganishaga naye nani ule Mangi wa Kempo, akaenda akai apply ile account yangu ya Facebook ile. Ndio inalipa kwa unakuta napata pata twela kidogo kidogo kule nachunga twingine tunakula tunapita tunaruka hivyo. Yeah.
Ushawahi kulala njaa?
Kulala njaa kitu cha kawaida hicho. Mi kuna muda mi nalalaga njaa madogo ashibe. Hiyo ipogo hiyo. Sasa jioni hivi ukuta wanadeka sana, afu mimi na madogo anakula sana. Kuta wanaweza akala hivyo ugali wakapita nao moja kwa moja na mimi nikawa nimelala njaa hivyo. Yeah.
Ingelikuwa kwenye maisha haya Mwenyezi Mungu anatupa nafasi ya kubadili kitu kimoja, sawa? Kitu gani ambacho kishawahi kutokea kwenye maisha yako ungetamani kukibadili kabisa, ni kirudishwe nyuma, ukitengeneze kwa vizuri, kisio na madhara kwako?
Kitu gani?
Ingelikuwa Mwenyezi Mungu anatujalia nafasi, labda anatupa nafasi moja ya kubadili vitu ambavyo pengine kuna kitu ulikipenda ukakipoteza kwa bahati mbaya, sawa? Kuna kitu kili happen kwenye maisha yako, kwa kuwa maisha huwezi kuyarudisha, inakuwa ni ngumu sana kurudilia, sawa? Ingelikuwa Mwenyezi Mungu ametubless hiyo nafasi, wewe kama Ilux ni kipi ambacho ungekibadili kwenye maisha yako?
Kukibadili au kukirudisha?
Kukirudisha, yani kitu ambacho ushawahi kukipoteza au kitu ambacho ulikifanya ukaona da, kweli hapa nilikosea.
Yani mimi bro sitokudanganya. Angerudi tu Maza. Alafu Maza angerudi aseme Mungu amrudishe mamangu tena aje. Sasa naweza nikamlea kwa ubora, maana hapa nilipo na chuki kubwa sana ambapo hata yeye mamangu alikuwa ananiambia, unakuta yani unajua zile ukuta labda ananidanganya yani, kumbe kitapitia mambo mengi sana. Yeah.
Aise, pole.
Shapo.
Yeah, pole sana. Lipi ambalo pengine unatamani kuliongea, maybe sikufanikiwa kukuuliza, lakini alikuwa ni matamanio yako kuongea kupitia Alobo Vibes TV.
Yeah. Mimi naweza nikasema shukrani sana, nashukuru kwa kuja kunitembelea, shukrani sana, nashukuru sana. Ya, na Mungu azidi kuwabariki sana. Pia msiishie hapa, siku moja moja mnakuja mnanitembelea fresh. Hivyo pia nazidi kushukuru mashabiki zetu ya ambao wanatusapoti, wazidi kutusapoti na wasiishie hapo, maana hakuna sisi bila wao, pia hakuna wao bila sisi. Kwa wazidi kutusapoti na wazidi kuwa karibu na sisi pia, ila kama kuna ushauri tufuate, tushaurie, maana mtu kama mimi napenda sana kushauriwa kuliko ni kupewa. Yaani wewe nipe mbinu tu, yani pita hivi uende hivi. Mimi napenda sana kitu kama na kwa wazidi kutufuatilia, pia wazidi kutushauria, pia wazidi kufuatilia sana mitandao yetu ya kijamii, maana sio wengine tunakula zaidi sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kweli shukrani. Na kwa wale wanaotusaidia, unajua misaada ipo sehemu tofauti tofauti, hata kwenye maombi, wale wanaotusaidia tunashukuru sana, na Mungu azidi kuwabariki sana, ambao labda walali kwa ajili yetu, wanapambana kwa upande wa kifedha, kwa upande wa maombi, kwa upande wote ule ambao wanatuombea mema sisi. Kwa hiyo naweza nikasema shukrani sana, Mungu awazidishie pia. Ya, tunawapenda na asante, na pia wazidi kutufuatilia, pia kufuatilia na media yetu ya Alobo Vibes TV.
Shukrani sana.
Shukrani, nashukuru sana.
Asante sana my brother.
Shukrani, nashukuru.
Asante sana. Naitwa Mwanamboka na hii ni Alobo Vibes TV. Behind the camera nipo na Chaupole 121. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha unabonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe. Bye.